It's another beautiful day and beautiful time. Karibu sana, mimi ni Kaka G, hii ni Movie Recap. Bwana, leo tunamuona dada mmoja mpendwa huyu. Tuko na dada mpendwa anaingia nyumbani jioni jioni hii. Huyu bibi nadhani sura yake ukimtazama sio ngeni, tulishakuwa naye kwenye ile movie ya When a Woman Loves, au sio? Sasa hapa amecheza kama Laura katika movie hii. Yupo na dada yake. Dada yake anaitwa Idia. Dada yake anafanya kazi ya kujiuza, ndio kazi ambayo anaifanya, ambayo inafanya mpaka anakula. Lakini kwa upande wa Laura, yeye bado hajapata kazi, lakini yeye ni mtu wa Bwana, yeye ni mpendwa, muda mwingi yupo kanisani na nini. Sasa hapa anaingia, dada yake anamwambia, unatokea wapi sasa hivi? Kama dada, natokea kanisani. Unatokea kanisani? Nilikwambiaje? Nilikwambiaje masuala ya kwenda kanisani? Nimetoka kanisani kuomba kwa ajili ya kwetu sisi wote, yani mimi na wewe. Yani wewe hapo ulipo huna hata kazi. Kila siku kanisani, kila siku kanisani, kanisani na wewe, kanisani, kanisani na wewe. Nimeshakwambia achana na hizo mambo. Anambia dada, mimi nitapata tu kazi kwa uwezo wa Bwana, nitapata tu kazi. Anambia sasa sikia, kesho mimi na wewe wote mguu kwa mguu tunakwenda wote kufanya kazi pamoja, sawa? Anambia dada, mimi siwezi. Utaweza, utafanya. Dada, mimi siwezi kufanya hiyo kazi. Anambia wewe, hii kazi ninayofanya mimi inatufanya mpaka tunaishi hapa, tunakula na kila kitu. Sasa mimi na wewe kesho tunaondoka pamoja. Dada, mimi siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo wewe mwili wako ni hekalu la Bwana, ila mimi mwili wangu la wanaume kunilala, si ndio? Sasa nakwambia hivi, kesho mimi na wewe tunatoka hapa tunakwenda mguu kwa mguu, tunakwenda kufanya kazi pamoja, kazi ninayofanya mimi. Basi bibi Laura akawa mpole mwenyewe. Hapa tunamuona mwamba huyu, unajua pia sura yake sio ngeni, tumeshakuwa naye katika ile movie recap ya I Met a Girl, au sio? Sasa humu ndani amecheza kama Ini. Sasa Ini anaingia zake jikoni, anamkuta bibi huyu anaandaa jikoni, anambia hey, wewe hujaondoka mpaka sasa hivi? Anambia baby, nakuandalia breakfast. Akasema sorry, umenitaje? Umenitaje? Umeniita mi baby? Yaani mimi unaniita baby? Wewe malaya, nimekutoa tu klabu na nimekulipa, unaniita mi baby? Yule dada anamwambia mimi sio malaya, nijisikia kutoka out kama wanavyotoka wanawake wengine. Akamwambia I don't care, mimi sijali. Wewe ni malaya kama malaya wengine na nimekutoa klabu, nimekulipa. Wewe unadhani mimi naweza nikala breakfast ambayo amepika changudoa kama wewe? Hebu toka hapo haraka. Basi ndio anamvuta pale, anamwambia nimekwambia toka hapa. Anamwambia basi ngoja nikachukue nguo. Akamwambia subiri hapo hapo nikakuchukulia nguo mimi mwenyewe. Jamaa anaingia ndani, anamchukulia nguo, anaanza kumfukuza. Ah, toka toka, chukua nguo zako. Toka toka, toka toka, toka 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 toka. Basi anamfukuza. Haya, hapa tunamuona mama yake mzazi anaingia, anamuona pale na nini, anambia mwanangu vipi, amebebea na supu na nini, kwa sababu anaonekana mtoto wake anapenda sana supu. Lakini anambia wakati naingia nimeokota chini hii, akamwambia ah, hii bwana kuna kibinti fulani huko na nikitoa maeneo huko niko naye. Akamwambia mwanangu, hebu kuwa mwangalifu basi nao dada. Hao dada wanajiuza mara nyingi, wengi wao wako desperate, wengi wao wameshakata tamaa. Kuwa makini sana. Kwa hiyo wakikupata mtu kama ambaye tayari umeshajipata huko vizuri, wanatumia advantage hiyo. Kwa kikubwa kuwa mwangalifu basi mwanangu. Na akamwambia mama, hamna tatizo, lakini mimi nakutegemea tu wewe utanitafutia mke mzuri kwa ajili yangu. Naambia sawa mwanangu, hamna shida. Nitakwenda kijijini kutafutia binti mzuri ambaye ni bikra kwa ajili yako mwanangu. Naambia basi sawa. Basi mama, mimi nilikuwa naondoka sasa hivi na wai zangu kazini. Mimi nikuache. Na mama pia nakwambia ah, lakini mimi pia nilikuwa naondoka. Ngoja basi nikuweke vizuri. Basi pale mama anamweka vizuri mtoto wake, anafunga funga tai vizuri na nini hivyo, wanaondoka. Haya, hapa tunamuona mtu mzima Ini akiwa anapiga story na mshikaji wake huyo anaitwa Michael. Wanapiga mastori na nini, anambia ah, mwanangu kula ujana mwanangu, kula good time mwanangu, maisha yenyewe ndio haya, mimi nakula sana good time na nini. Nikitaka kuoa mama wangu anatafutia mwanamke kijijini. Jamaa anambia kwa hiyo wewe ukishakuwa na mke hivi utakuwa mwaminifu kweli kwa jinsi ninavyokujua? Akamwambia ah, wanaume waaminifu walishaishaga toka mwaka 1986 huko, tuliobaki ni chapa ilale ni kuenjoy tu, afu anacheka tunafurahi sana. Lakini wakati wanataka kupiga story, Raul na Dia wanaingia mdogo mdogo pale kukaa. Sasa unajua Raul kalazimishwa haya mambo hajayazoea. Amekaa pale na nini kiugeni ugeni na nini, japokuwa amependeza, naona kuna kichuguu pale si haba. Amekaa pale na nini, baada ya kukaa sasa dadake Dia anamwambia sasa ngoja nichekeche kwanza wateja hapa kwa haraka. Anasimama anavyokatiza pale karibia na akina Ini. Ini anampiga kikofi cha makalio. Sasa unajua ndo mambo yake, anambia vipi? Unapenda unachokiona? Umependa? Jamaa basi tu anaamua tu kumzingua, anaamua tu kummistreat, yani kumtreat vibaya vibaya na nini, yani kumboboa tu, kumuudhi, hamna anachokitaka, hamna nini, yani ili mradi tu basi ni kwamba anachukia sana watu ambao wanajiuza. Kwa mwisho wa siku ni kwamba jamaa anamuona anapiga piga story, wakati sasa dada anamwambia hey, vipi umependa unachokiona? Niambie una shilingi ngapi? Jamaa anamletea tu dharau na nini. Vipi nipe hela basi, unasemaje? Jamaa anamletea dharau, ikabidi Dia atake kumwanzishia noma pale, kaza kumkuda. Jamaa yake Michael anamwangalia tu ni kama vile hajapenda jinsi ambavyo Ini anafanya kwa huyu bibi Dia. Baadaye akatafuta chance akamtoroka Dia, akatoka zake nje. Kutoka nje Michael anamfuata, anambia oya vipi, mbona unakuwa unazingua mshikaji wangu? Hebu heshimu basi wanawake, mheshimu mwanamke yoyote. Anambia ah bwana cha nao malaya tu hawana issue yoyote. Akamwambia sikiliza mwanangu, hapo unakosea. Mheshimu mwanamke yoyote, mwanamke ni mwanamke tu mzee. Yani mheshimu tu, no matter what, awe ni nani awe ni nani, wewe respect. Anambia bwana acha navyo bwana, vitu vidogo tu hivyo. Anambia sasa hicho ndicho ambacho nakosea. Yani kujiona kila siku wewe uko sahihi. Mimi nimemaliza bwana, sikushauri tena. Michael akaondoka zake. Haya, baada hapo Dia wakatoka hapo wakaenda Barabarani kabisa yani. Kwa hiyo wateja wanakuja kadha wa kadha. Kuna mteja mmoja kuna gari yake pale akaja akamuelewa Bibi Laura. Kwa hiyo kumuelewa Bibi Laura pale akaongea akakubaliana mpaka naira 45,000 ya ki Nigeria. Kwa hiyo ndo akakubaliana hivyo, akasema basi anyway poa, nitamcheki huko huko tukimalizana fresh fresh. Basi wakati huo Bibi Laura ana wasiwasi, analia, yani kwamba hajazoea anaondoka, lakini ile yani kwa kulazimishwa lazimishwa mpaka anaingia kwenye gari na nini, anaondoka zake. Baadaye ikabidi atumie technique, amwambia jamaa amebanwa kidogo anataka kupii. Anyway poa, basi jamaa akapaki gari, alivyoshuka kwenye gari anajifanya kama anataka kupia, akakimbia. Kimbia jamaa anataka kumdaka. Wewe vipi? Sasa unataka kupia wewe? Unafanya nini sasa hivi? Basi akawa anambananisha, anataka kumrudisha, akamwambia nitapiga kelele, nitapiga. Jamaa naomba msaada. Akasema basi basi basi. Jamaa akabidi arudi zake. Wakati huo bibie ikabidi endelee na safari yake mdogo mdogo. Haya, hapa tunaona kuna gari inakuja kwa kasi kidogo, imesimama ghafla, ametolewa mwanawetu huyu mwamba kabisa bwana Ini, ametelekezwa, inaonekana amechapika sana. Lakini muda kidogo mitaa hiyo hiyo anakatiza bibi Laura mitaa hiyo, na jamaa anaomba msaada kwa Laura. Bibi Laura kwa uoga sana pale na nini, lakini mwisho wa siku anampeleka hospitali. Tunamkuta yuko hospitali tayari, dada yake anakuja kumtazama, na okay, mimi unamkumbuka bwana, huyu ndio ambaye alinishika kalio kule baa mpaka tukagombana naye. Akamwambia yeye ndio huyu hapa. Kwa hiyo baadaye baadaye anamuuliza sasa Laura, vipi yule jamaa amekwaje? Fresh? Akamwambia fresh. Vipi hela? Akamwambia hela ameniambia atakupa wewe. Ataniambia mimi vipi tena? Wewe umeona pale amenipa hela yoyote? Akamwambia sasa mimi siku concentrate kuangalia kama amekupa au la. Mimi ameniambia tu atakupa hela wewe. Akamwambia see Laura, kwa umefanya for free, hujapewa hata 100. Kaambia ndio hivyo. Kumbe Laura anamdanganya dada yake ili asijue kama alimtoroka yule mshikaji aliyemnunua. Haya, hapa tunamuona Mama Ini anaongea na simu. Nilipompiga nilivyoona patikani, nikajua labda pengine ametoka nje ya mji. Kwa najua ni mtu mzima, Mara nyingi huwa anaamua unakuta anatoka na nini. Hadi pale nilipopata taarifa kiasi cha fedha kimehamishwa kwenye akaunti yake, ndio nikajua kwamba kuna kitu hakipo sawa. Na huyo atakuwa rafiki yake mpumbavu huyu ndio alotoka naye wa mwisho. Ataniambia kimemtokea nini mwanangu. Lazima niambie. Basi hapa anaonekana Mama Ini ana wasiwasi mkubwa, anaongea kwa uchungu, ana wasiwasi, ana uchungu mwingi kutokana na mtoto wake kutokuonekana. Mwanangu, najisikia kuchanganyikiwa jamani, mwanangu uko wapi? Uko wapi mwanangu? Mama Ini alikuwa anaongea kwa uchungu sana. Hapa hospitali Ini anaonekana ndo amezinduka sasa, ndo anapewa simulizi kwamba bwana alikuwa ametupwa kando ya barabara na watu wasiojulikana akiwa ameumizwa na vitu vyake vyote vilikuwa vimechukuliwa, ndo akamleta hapo hospitali. Sasa akamuuliza, vipi, una namba ya ndugu yako yoyote pengine umpigie ambaye anaweza akaja hapa kwa ajili ya msaada? Jamaa akasema hakumbuki chochote kile, yani hakumbuki chochote. Kwa unakumbuka nini sasa mpaka kimetokea iko kitu? Kama mimi ninachokumbuka ni kwamba ulikuwa usiku kwenye mishe zangu natoka naelekea zangu nyumbani. Kwa hiyo baada ya hapo sikumbuki chochote. Haya, hapa tunamuona daktari anatoka anawapa taarifa Idia pamoja na ndugu yake Laura kuhusiana na huyo mgonjwa wao Ini kwamba bwana huyu jamaa amekutwa na changamoto ya ugonjwa unaitwa post traumatic amnesia. Yaani hii ni ugonjwa ambao anakuwa anasahau, kumbukumbu inakuwa imefutika kutokana na majeraha aliyopata kwenye hilo tukio. Kwa hiyo wakati huo Idia anamuuliza, kwa hiyo sasa itakaa milele? Akamwambia hapana, hii inategemea, inaweza ka sometimes pengine kwa masaa, pengine kwa wiki au miezi, yani haina muda maalum. Sasa Idia bado anaendelea kuhoji, hamna dawa yote ya kumpatia ambayo pengine itamfanya akumbuke muda huo huo. Mdogo wake Laura anamwambia, bwana dada, hebu mwache daktari tuambie, daktari tuambie. Akasema dawa ipo lakini ni gharama sana. Idia anamwambia sasa Laura, unaona nilikwambia kwa mimi sasa hivi nishatoa gharama za hospitali, nitoe tena gharama zingine za dawa, haiwezekani, tumwache huyo mtu bwana, kwani ndugu yako anamng'ang'ania hivyo? Akamwambia dada, tulishaanza hapa pazuri, tumalizie padogo palipobaki. Haya, mwisho wa siku ndugu yetu bwana mgonjwa Ini namuona ni nyumbani kwa kina Idia na Laura. Bwana, huko ndani ni masimango mwanzo mwisho. Ini mbona cha moto alikipata ni full masimango. Idia hataki Ini aishi naye ndani, anataka tu kumbukumbu zirudi aondoke zake. Kwa hiyo hapa tunamuona wakati huo Laura amekaa zake anataka kumpatia dawa Ini, dada yake anaingia Idia. Anambia, kwa hiyo wewe umekaa hapo umetumia excuse ya mgonjwa ili usiende kazini, si ndio? Anambia, si unajua daktari alituambia kwamba tukae karibu na mgonjwa ndio najaribu kufanya hivyo. Akamwambia, Wakati huo Ini anamwambia Idia kwamba kwani mnafanya kazi gani? Kwa sababu kama mimi nguvu ninazo naweza nikawasaidia tu. Idia anacheka sana, anacheka sana. Haya, wakati huo tunamuona bibi Laura anampelekea maji ya kunywa bana Ini. Hawajakaa vizuri, mara dada huyo anaingia ndani. Nakimbia huko na hema. Ana hema kwambia, vipi? I say, yani uko nje tumefukuzwa na mapolisi. Yaani sio poa. Mapolisi wametufukuza vibaya mno. Wanawake kibao wamepokezwa kwenye gari yao, wamepelekwa huko. Wanataka hela tu, sio kitu chochote. Ana hema anakuambia vibaya mno. Sasa dada anamwambia, lakini dada, si ungetafuta kazi nyingine ya kufanya lakini sio hiyo? Ambia, bwana ana issue yoyote, wanatafuta tu. Lakini wakati mazungumzo ikatokea wazo kwamba bana, kama inawezekana kwa nini jamaa asitoke nje, pengine anaweza kukutana na watu ambao wanaweza wakamjua. Ini akaomba kwamba basi kama inawezekana atoke na Idia siku ya kesho kwenye ile pub ambayo alikuwepo wote kukutana kwa mara ya kwanza, inawezekana pengine kuna mtu atamtambua. Laura anapata mashaka na huyu akiondoka na Idia huyu anaweza akamwacha. Anambia tutaenda pamoja. Anambia Idia, no, no, no.
Tutaenda wote mimi na wewe. Basi wanakubaliana. Ile safari hatimaye wako sasa hivi wamefika tayari kwenye ile baa. Nakutana na counter, anamuuliza kama anamjua mshikaji, counter hamjui kabisa. Ini akasema basi anyway inaweza nikapata camera footage, anambia kamera zimeharibika. Mambo yamekuwa ni magumu. Lakini baadaye Idia anamwambia hebu naomba nisubiri dakika kadhaa nakuja sasa hivi. Anamwambia Ini, Ini anamwambia sawa. Ini aweka zake anamsubiri. Ini subiri subiri na wewe, subiri subiri na wewe. Baadaye ikabidi amfuate counter amuulizie huyu dada ambaye nimekuwa naye yuko wapi? Akasema huyu kapitia mlango wa nyuma huko kaondoka. Kweli eh. Kabasi sasa samahani, naomba nisaidie hata naira 1000. Akamwambia mimi na naira 500 tu hii hapa. Akamwambia da, poa poa, nashukuru hata itanisaidia. Jamaa kaondoka. Kumbe Idia amemkimbia Ini, kitu ambacho mdogo wake Laura alishajua angefanya hivi. Haya, hapa tunamwona Idia anarudi peke yake. Laura anamuuliza, umemwacha wapi huyu? Maana kumbuka hata jina bado hajamjua kwa sababu jamaa kumbukumbu zimefutika mpaka jina lake pia alijui. Anambia mimi nimemwacha huko huko. Nini? Umemwacha? Say aliposikia hivyo Laura akataka kuondoka. Idia akawahi haraka haraka kumzuia pale mlangoni. Mbona sasa umemwacha yule kwa ajili gani? Nilijua tu kitu kama hicho kitatokea. Baadaye kidogo hajakaa vizuri. Jamaa naye huyo anatokea. Say Laura alifurahi, alimkumbatia huyo. Ilo kumbato nikaliona, nikaona ile kumbato hili lina kitu ndani yake, sio bure. Hapa inawezekana binti mlokole Laura hapa mpendwa, takuwa kuna kitu ndani yake. Idi anamwambia hatimaye kumbukumbu zimerudi eh? Anambia hapana, Laura alinipa address, alijua kitu kama hichi kingetokea. Laura anasema nilijua tu dadangu mimi namfahamu, nilijua tu kabisa jinsi ambavyo alivyokuwa anataka kangania wewe uende, nikajua kabisa angeenda kukuacha huko. Haya, wakati bwana mkubwa Ini akiwa amejilaza pale kwenye kochi, pembeni yake bibie Laura alikuwa anamtazama, unajua tena mahaba tena hayo, anamtazama. Ukitazama macho ya Laura kwa namna ambavyo mtazama Ini, unajua kabisa macho yake ndani yake imejaa upendo mwingi sana. Kwa anamtazama sana. Baadaye wakati Ini anafungua macho, Laura akabidi azuge kama anaangalia pembeni hivi, afu baadaye akabidi anyanyuke kama anataka kuondoka. Ini akanyanyuka akamwambia, mbona unaondoka? Akamwambia hisia zetu zinafanana, hata mimi nakupenda pia. Ini alishaelewa kwamba huyu bibie ashakufa ameoza kwangu. Ikabidi tu amalizie yani. Akamfuata pale bibi Ini anakaa kwenye kochi pale. Na bibi Laura si haba, kichuguu kipo. Akaa kwenye kochi hapo na nini. Jamaa anamuelezea vitu ambavyo umenifanyia, mwili wangu hauwezi kuelezea. Anamwambia kwa hisia, na ukimtazama pia bibi Laura, macho tu anavyomtazama Ini unagundua kabisa da, macho yamejaa upendo. Basi wakati hiyo akiwa anasikiliza kwa makini, akiwa anamtazama Ini, wakaa kama wanaelekea kukisi hivi, kana anasogeleana au mara Idi anamuita Laura. Kama namuona mwanangu Ini hapo, yani kama ilimkata kweli yani. Ikabidi Laura akimbia haraka haraka kwenda kumsikiliza dada yake Idia. Haya, tunaona kwa sasa hivi bibie Laura na Ini wapo kitandani. Wauni soto wazuri na kwambia ukiona manyoya ujue kaliwa huyo. Kwa hiyo hapo inabidi tuelewe yani kwamba jamaa yuko kitandani na Laura wanapiga story. Wanapiga story sana. Bibi Laura anampa story zake za maisha yake ya nyuma na nini. Wakati sasa akamgeukia Ini kwamba hebu vipi kuhusu wewe, labda unaweza kuniambia pia na historical background yako, let's say labda umekulia wapi, umesoma wapi. Ini akawa mpole. Unajua Ini hana kumbukumbu zozote, kumbukumbu zimefutika. Lakini Laura kama ameelewa akasema lakini kwani usipige picha then ukaposti mtandaoni, labda inaweza kuwa rahisi hata ndugu zako kwa kupata kwa urahisi. Kama no, sidhani kama nahitaji kufanya hivyo. Kama na wabaya wangu wananifuatilia kwa kuposti hiyo picha mtandaoni, si ndio nitawaleta? Okay, basi inabidi tufanye kitu, Laura anamwambia Ini. Aya, hapa tunamwona Laura anatoka sokoni, yuko na Ini. Alafu anakumbuka, alafu unajua mpaka leo sijajua jina lako. Sasa nikuite jina gani? Ini anamwambia, wewe niite lolote lile. Hata ukitaka niite Laura. Anacheka anamwambia, no, siwezi kuita hivyo bwana, mimi nitakuita you. Okay. Lakini baadaye baada ya kukaa sasa, Ini akanamuuliza Laura. Anamwambia, lakini kwani dada yako anafanya kazi gani? Laura alikuwa mpole, alinywea. Lakini Ini alielewa. Akamwambia, okay, ukimya wako unanifanya nielewe. I'm sorry kama nitakuwa nimekufanya ujisikie uncomfortable, but please naomba ni promise kuwa hutafanya kazi kama hiyo. Sasa namjibu, lakini njia pekee mpaka nikipata kazi. Anamwambia tutatafuta kazi tu, hamna shida. Anamwambia sio rahisi hivyo kama unavyofikiria. Ini akamuuliza, kwani ulisha kufanya hii kazi? Akamwambia hapana, nilikuwa namtoroka mmoja kati ya wateja wetu ndio nilipokuta wewe. Ini akamuuliza tena Laura, kwani mimi sio mteja wako? Akamwambia hapana, ili lazima nimdanganye dada ili sikufukuze, kwa sababu ulikuwa pembezoni mwa barabara ukiwa umepigwa vibaya mno na kuumizwa, na nilipokuwa pale uliomba msaada na ndio maana nikakusaidia kukupeleka hospitali. Jamaa anasema yani siamini kama uliweza kumsaidia mtu usiyemjua. Wewe ni zaidi ya malaika. Natamani ningekumbuka ilikuwaje hadi kufika hapa. Akamwambia jipe muda, utakumbuka tu. Okay? Basi anamwambia okay, twende tukapike basi au unabaki hapa. Wakaenda zao kupika jikoni wapenzi hawa. Penzi hili jipya la Bibi Laura na Ini. Haya, tunaona wako chumbani bwana Bibi Laura na dada yake Idia anagombezwa kweli kweli. Laura analazimishwa kwenda kazini bwana, kwenda kujiuza, na Laura hataki binti huyu kilokole mpendwa, lakini analazimishwa kweli kweli. Hataki, anambia wewe na ukifanya mchezo namfukuza mtu wako. Wewe unataka ukae hapa, kwa unataka ugawe tu bure, si bora ukauze huko nje. Ngambia sasa kama unataka shika nguo hiyo hapo, nenda. Angalia nguo jinsi ilivyo jamani, manyonyo yangu sitakuwa wazi, lakini kama nimekwambia nenda, vaa hiyo nenda.
Haya, inaonekana hapa anatoka jamaa anatazama, anaona da, inakuwaje hapa? Ndio anamwaga, anamwambia da, please naomba usiongozane naye, usiende. Anaambia ni sina choice, sina chaguo. Anaambia shemeji yake Idia, Idia please, shemeji please, naomba huyo asiende huko. Idia anavuta mkono, mshikaji anavuta mkono, mwisho wa siku inabidi bibi aende. Haya, wakati anarudi anaonekana jamaa ametulia na mawazo, anafikiria, mawazo ni mengi. Laura anakuja pale, jamaa anambia da, najisikia vibaya sana, inaniuma, inaniuma pale ambapo najua kulikotoka kuna mwanaume amekushika, amefanya alichofanya, najisikia vibaya. Laura anamwambia I'm sorry, sio hivyo, ngoja nikuelezee. Anataka kumuelezea tu, Idi huyo akaingia. Anambia wewe vipi? Nilipofuata mteja na kuita sikuoni, ulikuwa wapi? Akamwambia nilikuwa busy na wateja. Akamwambia ah, safi. Ah, ise ini alivyosikia hivyo, ah, ilimuuma hiyo, akabidi aingie zake ndani. Akamwambia safi sana. Na leo umeingiza shilingi ngapi? Akamwambia leo nimeingiza 20K. 20K? Umeongeza naira 20,000. Sasa ina maana yani usiku kucha na hela 20,000. Na wateja wangapi? Anambia wawili. Wewe kweli? Wewe. Sasa inakuwaje? Anambia ndio hivyo, naanza mdogo mdogo hivyo hivyo, lakini baadaye nitafikia pakubwa. Haya, siku nyingine pia anaonekana bibie Laura anatoka tena kama kawaida, anaelekea zake kujiuza. Jamaa anaona, anambembeleza, ah, no, sio kama hivyo unavyofikiria, hujui kinacho. Ah, jamaa hajamjibu, kaingia zake ndani. Haya, wakatoka. Usiku narudi, jamaa yuko zake kitandani, mambo hayaendi. Da, amekaa anawaza, amekaa kitandani pale, mawazo ni mengi. Mara bibie Laura huyo kaingia, akamwambia vipi hujalala mpaka sasa hivi? Akamwambia yani usingizi hauji, kila nikitaka kulala usingizi hauji, yani siachi kukufikiria. Nini tena, yani siachi kufikiria jinsi ambavyo nayo kazi unayofanya. Hajamaliza kuongea, Laura akamchapa kiss, chapa kiss moja zito mpaka kitandani, wakamalizana. Sasa baada ya kumaliza mambo yao ndo anapiga story sasa. Mimi nafikiria niondoke bana, niende, nataka nitoke. Sasa Laura anamwambia sasa utatoka unatokaje, na kati kama unavyoona sasa hivi hapa bado wewe hujitambui, ujue ni nani, ndugu zako ni wapi, bado usifanye hivyo. Yani nikamwambia sasa tatizo ni kwamba siwezi yani kuvumilia hivi vinavyoendelea, kazi ambayo unafanya na nini, yani najisikia vibaya na vitu kama hivyo. Naomba ni promise kwamba hutafanya hii kazi. Laura akafikiria, kaona okay, promise, I won't do this job. I can promise you. Jamaa anaongea kwa hisia, you know I love you, nakupenda. Kama unanipenda, naipenda hivi nilivyo. Lakini baadaye anamwambia nataka nikwambie kitu. I want to tell you something, nataka nikwambie kitu. Hajamaliza, dada yake anagonga, wanashtuka. Yaani jamaa anza kujiandaa kuvaa haraka haraka kwa ajili ya kwenda kufungua mlango. Haya, jamaa anakwenda kumfungulia mlango. Idi anamuuliza, mbona umechelewa sana kufungua mlango, kuna nani? Imekwaje? Sasa hivi saa 11 hii alfajiri nilikuwa bado nimelala. Ah, okay. Na huyu vipi? Yuko wapi? Ambia nadhani pengine yupo, nadhani amelala huko. Ambia okay, tutakuwa amewahi kurudi. Akaondoka, ambia wewe, hebu ngoja kwanza. Hivi nikuite jina gani? Bado kumbukumbu zako hazijarudi? Anyway, akaondoka zake mwenyewe. Haya, hapa inaonekana penzi limenoga, wenyewe wanafurahi. Laura pamoja na Ini wako zao kwenye streets, kwenye mitaa, lakini kwenye mishemishe zao za kufurahia penzi lao kuna mtu anaonekana kuwapiga picha. Sijui ni nani na sijui ana issue gani huyo. Tutajua baadaye. Haya, siku nyingine tena inaonekana Laura anatoka kwenda zake kazini, kwenda mzigoni kujiuza. Jamaa anamfuata nyuma, anamuita Laura, Laura. Ah, hivi unaonekana unaipenda hiyo kazi, unagombezana pale. Unaonekana unaipenda hii kazi. Eh? Mbona unakuwa umeng'ang'ania kazi? Ulishani promise kabisa kwamba hii kazi utaifanya tena. Sasa hivi unakwenda unaelekea sehemu gani? Laura anamwambia wewe huwezi kuelewa kinachoendelea, have to, lazima niende. Akamwambia kwa hiyo ina maana unapenda hiyo kazi? Yaani umefanya kama vile ni kazi halali na kati sio kazi halali. Unatoka hapo unakwenda kujiuza kama cheap prostitute, unaenda kujiuza kama vile malaya mrahisi namna hiyo. Kwa hiyo unakuwa uko hivyo. Akamwambia stop, sina namna ya kufanya, lazima niende. Wewe huwezi kujua kinachoendelea. Ini akamwambia sikiliza, na kama ukienda na hapa sitakusamehe. Mara simu yake Laura inaita. Anaangalia, anaambia okay, I have to go. Lazima niende. Akaondoka. Ah, jamaa alikuwa na mawazo. Jamaa alikuwa na mawazo hatari. Mpaka baadaye inaonekana usiku anaamua kutoka zake nje, anawaza mawazo, mawazo ni mengi. Lakini baadaye kuna gari inakuja kupaki mbele yake. Anatoka, kumbe ni mama yake mzazi. Na yeye bwana akaweza kufanikiwa kumtambua mama. Mama anamwambia mama, mwanangu, mama. Na anashangaa, kumbukumbu zangu zimerudi. Wow. Yaka basi mwanangu, nimekutafuta muda mrefu. Mama ana furaha, ana furaha. Yaani ana furaha mpaka anaisikia kutoka machozi. Inabidi sasa basi mwanangu tuondoke, twende nyumbani. Anamuingiza kwenye gari mtoto wake, anaondoka zao nyumbani. Haya, hii ni sasa hivi yuko nyumbani kwao, yuko na mama yake na unajua kumbukumbu zake zimerudi. Sasa anampa mkanda mzima mama yake alivyokuwa mpaka kufikia kutokuonekana. Anamwambia sikio ilikuwa usiku, natoka zangu kwenye maeneo yangu, narudi zangu nyumbani. Wakati niko barabarani, nikaona kuna jamaa na bunduki wakawa wanipiga mkono, wamenisimamisha. Mimi nikajua pengine askari. Waliposimamisha wakaingia kwenye gari. Kuingia kwenye gari wakalazimisha niongoze gari kusikojulikana. Kufika kule wakalazimisha nihamishe fedha zangu kwenye akaunti yao. Baada ya kufanya hivyo wakanipiga sana, then wakanishusha wakanitupa kando ya barabara. Kuja kuzinduka najikuta niko na Laura na dada yake. Mama yake anambia ndio hao malaya. Anambia mama usiwaite hivyo.
Ambaye anyway, nachoshukuru umeniokolea mwanangu. Aya, sasa naye pia Ini anamuuliza mama yake, sasa naye pia uliweza kunipataje pataje? Akamwambia mwanzo mimi nilifikiri pengine umesafiri, lakini nilivyokupigia simu nilivyoona upatikani, nikaona hapa kuna tatizo, ndo nikaanza kusambaza picha zako sasa mtandaoni na nini, police station na wapi, lakini hakufanya kazi. Ikalazimu ni mwajiri mpelelezi binafsi ili aanze kufuatilia. Na ndo sasa hapa, kama unakumbuka vizuri, wakati wana enjoy zao nje pale pamoja na Laura, nikasema kuna mtu kama anapiga picha na anafuatilia hivi, sikujua ni kitu gani, kumbe alikuwa ndo mpelelezi wa huyu mama bana. Alikuwa anamfuatilia na anasema sasa baada ya kumtuma mpelelezi akawaona ukiwa nao wadada na akanitumia picha zenu. Baada ya hapo tukatrack nyumba ambayo mnaishi, ndio nikakupata kwa staili kama hiyo. Anasema nilichanganyikiwa sana yani. Nikasema mwanangu, kwa nini nataka kurudi nyumbani? Hata kama mamake niteseke hivi. Kumbe maskini Mungu alikuwa amepoteza kumbukumbu. Haya, cha msingi ni kumshukuru Mungu tumerudi salama. Hilo ndio jambo jema. Mama Ini huyo kafurahi mwanae karudi. Haya, wakati huo bibie Idia akiwa katika mishemishe zake za kujiuza na nini barabarani, mara kuna message ikapop up kwenye simu yake pale, ikatokea ikaonyesha kuhusu kupotea kwa Ini. Inaonyesha jina lake inaitwa Ini Abbas Imo. Anafika nyumbani anamkuta mdogo wake amekaa, mawazo ni mengi, anasema bwana, mimi naona kuna message hapa imeingia, naona ilikuwa wiki nzima ilikuwa ilishakuwa imetuma, sema mimi sio mtu wa mitandao sana. Naona kuna message hapa ilikuwa imepop up pale, ndio nikaiona. Hii ndio namba yake pia. Ndio naye Laura anatambua kwamba jamaa kumbe jina lake anaitwa Ini Abbas Imo. Basi pale ana mawazo, anasema sasa na mawazo gani? Madam alishani promise kabisa kama nisipoacha hata nisamee. Akamwambia wewe vipi? Hata kusemea amekuwa Mungu. Mbona sielewi ya mambo? Mimi ngoja zangu kapumzika. Unaenda kupumzika? Unaenda kupumzika vipi sasa? Unaenda kupumzika na kati mtu kabisa amepotea na kabisa unatoka hapo unaenda kupumzika, unapata wapi nguvu ya kupumzika? Laura anamwambia dada yake Idia, akamwambia wewe vipi? Yaani zaidi ya kupumzika. Jamaa amerudi tena nyumbani kwa kina Idia, anagonga na kwenda kufunguliwa, anaonekana ni yeye. Wakati huo Laura anataka kama vile kumpokea, lakini Ini kama anamkataa hivi. Amekuja kapendeza, bonge la suti nini kali, kanoga kinoma noma. Akaja kukaa zake kwenye kochi pale, akaja kurudishia shukrani kwa wema alomtendea. Kwa hiyo akatoa cheki ya naira milioni 10 akaikabidhi pale kwa Idia, ambayo kibongo bongo naira milioni 10 ni kama hela ya Tanzania kama milioni 17 hivi. Idia alifurahi huyo. Lakini kwa upande wake Laura anamwambia rudisha hiyo hela. Rudisha hiyo hela. Anambia wewe nirudishe. Idia tena akawa amefurahi hatari. Jamaa kamaliza pale akataka kuamsha. Sasa Laura anataka ajaribu kujitetea kumwambia kitu, lakini jamaa hataki kusikia chochote. Jamaa kaamsha zake. Aya, hapa tunamuona Ini, yes, nyumbani kwake akiwa yuko na Michael mshikaji wake, anaomba radhi kwa kile ambacho mamake alikifanya, kwa sababu baada ya kupotea tu kwa Ini, mamake alimweka ndani huyo rafiki yake Michael kwa sababu alikuwa ndo mtu wa mwisho kuwa na Ini. Michael anamjibu anamwambia, usijali bwana, sio na wasiwasi, kwa sababu hata ningekuwa mimi ningefanya kitu hiko hiko, kwa sababu mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho kuwa na wewe. Basi jamaa anamwambia, lakini ndugu yako bwana amempenda dada anayejiuza. Akamwambia kweli? Akamwambia yupi? Yule ambaye aliniokoa. Yule ambaye alikuokoa? Akamwambia vipi lakini sasa kwamba tatizo ni kwamba kanichiti. Akamwambia hilo sio tatizo mzee. Wewe kama unampenda chukua chombo hicho weka zako ndani. Akamwambia wewe hivyo unanielewa? Nimekwambia ni prostitute, ni mtu ambaye anajiuza. Akamwambia lakini namba zake unazo? Jamaa anaitia, akamwambia sasa sikiliza, weka ndani chombo hicho. Haya, hapa tunamuona Laura akiwa zake chumbani na dada yake, amempa taarifa bwana yeye ni mjamzito. Hey, Idi akafoka kawaka huyo. Haya, fanya haraka, nyanyuka twende clinic ukatoe hiyo mimba. Akamwambia no, siwezi kutoa mimba. Sasa unataka kutoa mimba, unamjua baba hiyo mimba ni nani? Akamwambia yes, namjua. Ni nani? Ini. Ini umejuaje? Kivipi? Ndo akamwambia mimi nilivyokuwa natoka nao hamna mwanaume alolala na mimi hata mmoja zaidi ya Ini. Kivipi? Ndo akaanza kumsimulia bwana. Kumbe ule muda alikuwa akitoka usiku akasimama katikati ya barabara, akasimamisha gari, gari ikasimama. Dereva akashuka pale, wewe vipi, una shida gani? Akamwambia Laura analia. Analia, dadangu analazimisha mimi kufanya kazi ya ukahaba, mimi sipendi. Mimi analazimisha. Kwa hiyo tuna mimi naitwa Laura. Akamwambia okay, ni kweli anafanya kazi ya ukahaba ni sio kazi nzuri, of course. Ya huo ni ushauri mbaya. Akamwambia sikiliza sasa, kuwa na amani, unaweza kuniamini? Sikiliza, mimi naitwa Eneka. Jamaa naitwa Eneka, anaitwa Oga Eneka. Akamwambia bwana, wanaume wote wanafanana. Akamwambia no, usijali, mimi niko okay, mimi sio kama wanaume wengine. Basi akakubali. Baada ya hapo anasema alimsimulia kila kitu kinachoendelea katika maisha yake. Eneka akaamua kumsaidia. Kwa sababu Eneka anamiliki club. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya ni kwamba kila inapofika usiku anakuja kumchukua pale nyumbani, kwa sababu klabu yake sio mbali sana hapo anapoishi wakina Idi na Laura. Kwa hiyo kila anapofika usiku Eneka anakuja kumchukua kwenye gari, anampeleka club. Akaamua kumpa kazi club sasa. Kwa hiyo akawa analipwa kule club. Kwa hiyo ikitokea sometimes kama akapata na tip na nini, anapata hata 20K naira. Sasa ndo hapo Idia ndo anaanza connect dots. Ndo maana ulikuwa unaniambia saa nyingine umepata 20,000. Nikaa sielewi inakuwaje. Akamwambia kwa sometimes kama hivyo nikifanya kazi na nini na ukijumlisha na tips napata angalau naira 20,000. Aisee, baada ya kujua hivyo alimuomba msamaha.
Sana mdogo wake kwa kile ambacho amekifanya. Akasema mbona kuniambia muda mrefu, mbona kuniambia yoyote? Kama mimi nisingeweza kukwambia, sababu mtu mwenyewe kila kukwambia ulikuwa unielewi, kwa nilishindwa, nisingeweza kukwambia. Basi Idia alijisikia vibaya, akamwambia bwana samahani, sorry bana, sikujua kama nilikuwa nakulazimisha kitu ambacho huwezi kufanya. I'm very sorry my young sister. Basi akaelewana pale, wakakumbatiana, mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo sasa wamekubaliana kwamba wamtafute Ini nyumbani kwake, akampa taarifa kwamba kuna mimba yake huko. Kwa hiyo alichoamua kufanya, Idia akaenda kumtafuta yule rafiki yake Michael, mshikaji White yule. Piga naye story kumwambia kila kitu, lakini mwisho wa siku ni kwamba ana shida na Ini, ana mimba yake kule kwa bibi Laura. Anyway, inavyoonekana ni kwamba Michael aliwasaidia hadi kufika nyumbani kwa kina Ini. Haya, kufika nyumbani kwa kina Ini pale ukawa ni mtiti tena. Baada ya kuzingua na mlinzi, baadaye pia mama akatokea, ni mazingoni yale yale. Anambia, nakukumbuka. Wewe si na yule kahaba ambaye alimsaidia mwanangu. Anambia mama, mimi sio kahaba. Akamwambia kahaba. Idi akamwambia bwana, hapa nimekuja kwa sababu huyu mdogo wangu ana mimba ya mwanao. Ana mimba ya mwanangu? Ya wajinga kweli. Mimba ya mwanangu kivipi? Kifupi ni kwamba mama alikuwa anawapa shiti za kutosha sana kwa sababu ya kazi yake anaifanya huyo bibie Idia. Inaonekana kama wote wanafanya kazi hiyo moja kwamba ni makahaba. Lakini baadaye kidogo tunaona geti linafunguliwa, mtoto wake anaingia. Baadaye kurudi ndio mtoto wake anakuja. We Laura, vipi? Nilishakulipa na nilishamalizana na wewe. Au unataka hela nyingine tena? Anampa taarifa, bwana mimi nina mimba yako, mimba yangu. Akamwambia wewe huwezi kuwa na mimba yangu. Una wanaume kibao wangapi? 20, 30, billions of men. Kwa hiyo huwezi kuwa na mimba yangu. Nakumbuka nilishakwambia kwamba ukithubutu kutoka kwenda kufanya tena huo ukahaba wako, niliapa kwamba sitakusamehe kamwe. Unakumbuka? Natoka hapa nikirudi sitaki kuwaona. Jamaa kaondoka zake. Laura alichoamua kufanya akaamua mimi pale siondoki, sitoki, nitakuwepo, nitakesha hapa hapa. Kilichotokea baadaye usiku mkubwa, Ini akatoka nje akamwona Laura amelala nje. Huruma akamuingia, ikabidi amchukue Laura amuingize ndani, akampeleka kwenye chumba chake. Wakati Laura anataka kuongea, Ini anataka kuzungumza naye kitu chochote. Anajua kabisa huyu apumzike, kesho aondoke zake. Kesho yake asubuhi tunamuona Laura kama na homa hivi, anatetemeka na nini. Mara mama anaingia akamwambia, "Hey, wewe mpaka sasa hivi bado upo hujaondoka? Si nimekwambia uondoke hapo. Toka hapa, ondoka. Si nimekwambia uondoke hapo." Ndio Ini anamwambia, mama, calm down basi, huyu anaumwa yuko poa. Unasikia? Akishapona aondoke. Baadaye anaonekana anamletea zake kinywaji pale, analetea chai, si kahawa ile, anamwamsha, anamwomba msamaha kwa tabia mama yake alionyesha, lakini Raul anasema mama yako ananichukia. Ini anamwambia no, mama akuchukia, anachukia unachokifanya. Anambia mimi sijawahi katika maisha yangu kufanya ukahaba hata siku moja. Kaambia Laura, nimekuona kwa macho yangu kila siku unavaa na unakwenda barabarani. Anambia mimi sijawahi. Naomba basi nikuelezee wewe, hebu endelea kunywa. Baadaye jamaa yuko na mshikaji wake Michael Sebleni. Mimi vitu vinanichanganya, vinanivuruga, sielewi. Yaani mwenyewe anang'ang'ania kabisa mtoto ni wa kwangu, anang'ang'ania hajawahi kufanya ukahaba. Sasa mimi sielewi, yani hapo ukweli umekaaje? Michael anamwambia, kia, dada yake mwenyewe aliniambia kwamba hakuwahi wala hajawahi kufanya ukahaba hata siku moja mdogo wake. Kaambia hamna kitu, au mimi najua anachokitaka, huyu anataka hela zangu tu. Kaambia hapana, ulishasikiza upande wake, ulisha kumsikiliza. Hebu ongea na mimi as brother, hebu ongea na mimi kama mshikaji wako. Unampenda? Unampenda? Jamaa kabaki kimya. Na silence means yes. Haya, hapa anaonekana bibie Laura anaona sasa hivi ashapona, yuko jikoni anaandaa breakfast na nini. Mara mama anatokea, wewe unafanya nini hapa? Kama anaandaa breakfast kwa ajili ya Ini. Kaputa kile kijiko. Wewe nani amekwambia muandalie mwanangu breakfast? Kwa ajili gani? Nani amekwambia mwanangu atakula chakula cha kahaba? Hebu toka, ondoka. Anamfukuza, kumfukuza, mara Ini anaingia, mama nini? Eti anakuandalia breakfast wewe. Anataka kuwekea sumu huyo. Kama mama, hivi umesahau kwamba kipindi chote ambacho usipo nilikuwa nakula chakula ambacho kapika yeye? Sawa, lakini si ulishamlipa? Mama, hebu usimtreat hivyo basi. Haya, hapa tunamuona bibi Laura anafunga funga mizigo anataka kuondoka, mara Ini anaingia. Mbea wewe, unafunga mizigo unataka kwenda wapi? Mbea mimi siwezi kukaa hapa. Naona wewe na mama yako wote hamniamini, hamtaki kunisikiliza nikiwaambia, mniambia no. Usiondoke kwa namna hiyo. Usifanye. Kwambia ndio, mimi siwezi kukaa hapa, inabidi tu niondoke. Lakini baadaye ikabidi amwambie ukweli wote kama ambao sisi tunaufahamu, akamsimulia jamaa. Ambia sasa kwa nini usingeniambia tokea mwanzo? Kama nilikuwa nataka nikwambie lakini hukunipa nafasi ya kunisikiliza. Jamaa akajisikia vibaya akasema okay, I'm sorry kwa kila kitu ambacho kimetokea. I'm very sorry. Kaa kidogo mama mtu anatokea akamwambia wewe, mbona mmekaa close, mmekaa karibu karibu hivyo? Kuna shida gani? Na wewe bado upo? Unafanya nini hapa? Si nilishakwambia uondoke? Mtoto wake anasimama anamwambia mama, hawezi kuondoka, nampenda. Na kumbuka amebeba mtoto wangu tumboni. Wewe huyu ni kahaba tu. Mama, huyu sio kahaba, kuna vitu vingi hujui. Mwanangu, mimi siwezi kukubali. Akamwambia mama, kama mimi mwanao na unanipenda unanijali, basi utaheshimu maamuzi yangu. Mama ilibidi awe mpole, maana mtoto mwenyewe ndo ashasema na ndo mtoto wake kipenzi anampenda hatari. Jamaa akiwa zake sebleni bize bize wanacheza cheza na mpenzi wake pale, anamzungumzia Ini akiwa na mpenzi wake pale Laura. Mara mama kaingia huyo, akamwambia he, mmeamua kuishi pamoja? Akamwambia mama, amebeba mtoto wangu. Unakaa gani kama huyu ni mtoto wako? Anamwambia mama, toa mawazo hasi, mimi nampenda Laura na ndo nitakayemuoa. Laura anamwambia mama, mimi usipo kama hivyo unavyonifikiria, na huyu mtoto ni wa mwanao Ini. Mama anajibu okay, sitasema I like you wala sitasema nimekubali, ila nakupa muda.
Mara dada yake Idia sasa huyu anaingia na Michael. Ah, nakuona mdogo wangu una furaha eh? Eh, na furaha. Nyo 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 nyo. Akaa anamtania pale kidogo mdogo wake. Anamwigizia. Kaambia okay, tamsisitiza ini ya kujali sana. Hizi kichache nyuma zimekuwa kama za mikiki mikiki na nini. Tumekuwa tukipendana japokuwa kuna muda nilikuwa nakatisha tamaa, ila kwa sasa naomba turudi tupendane kama zamani. Na hivi karibuni nadhani tutafunga ndoa. Ah, Michael anasema wow, that's my guy. Huyu ndo mwanangu sasa. Mama sana anajibu kama unataka kufunga ndoa basi wakati ndo huu. Mama anajibu lakini kama vile hataki anataka, unajua zile yani inabidi tu amkubali kwa sababu mtoto wake ndo ashampenda tena Laura. Sasa yeye anasema sasa jamani tusherekee, si ndio? Eh, basi ngoja nikachukue vinywaji pale kwa tusherekee. Basi Ini anatoka zake pale na kuchukua vinywaji, mama kama vile anajifanya kama anuna nuna na nini, lakini anakubali kama anakataa. Na huu ndio kwa mwisho wa huu mzigo wa kuitwa One Heart at a Time. Bonge moja la movie nalo kama kawaida. Bwana, mimi naitwa Kaka G. Endelea kusubscribe channel hiyo Godwin Mawanja ili uwe wa kwanza kupata video nyingine ambayo nitaiweka hapa. Kwa mawasiliano zaidi ni check pale Instagram, hapo chini utatazama Godwin_Mawanja na Facebook Godwin Mawanja. Chao chao.